Wow.
Si naongea vitu vigumu kidogo. Yaani miaka 60 mimi, miaka 60 mimi anamtegemea today me.
Mtu wa madini anaelewa sana.
Yani 60 me is depending on today me. Kama today me akiwa iko very effective, yule miaka 60 ataenjoy maisha. Lakini sio, unanielewa vizuri eh?
Okay.
Sasa bahati mbaya ambayo ipo, sisi watu wengi, vijana wengi, yani leo hii ambao teens kabla 13, 14, 15, 20, 21, yani hatuwakumbuki kwamba wale wa mbele yetu.
Nakuelewa vizuri.
Kama miaka moja miwili asingekukumbuka wa leo, wewe usingejua kutembea.
Unajua moja ya kitu kigumu ni kujitofautisha wewe wa nyuma na wewe wa sasa hivi, kwa sababu una feel like, unajua, nimegundua kwamba mtoto huwa hajisikii mtoto. Huwa unajisikia mtu uliyekamilika.
Yes.
Kwa hiyo ukienda mbele ndo unakuja kugundua.
Yaani sisi ni roho. Mimi sio mtaalamu wa mambo ya imani sana, lakini ninavyojionaga, ushaonaga ukiangalia wanafunzi watu siku hizi walikuwa wanasoma wakiwa wadogo sana, unakumbuka?
Okay.
Yaani ushaona kitu wanaanza la kwanza wakiwa wadogo sana. Yaani unajiona kama wewe ulivyokuwa la kwanza ulikuwa mkubwa. Ule ni uongo.
Okay.
Tulikuwa vile vile kama walivyokuwa wao.
Vile.
Sema mimi naamini roho inaishi kwenye miili tofauti tofauti. Yaani kwamba kuna mwili fulani unakuwa na yani inahama. Kwa mfano mimi sasa hizi nikiangalia na miaka 15 naona ni yule yule. Lakini mwingine ulikuwa kadogo dogo, lakini wewe uone ule udogo dogo wako. Yes.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wazungu wakogo, nasema wazungu sababu ndio uwaga naona wanafanya hivyo, hawamsemeshi mtoto kama mtoto, wanaongea naye kama mtu mzima.
Yeah. Yes. Yaani mambo hayo unasema wewe, kuna tamaduni ziko duniani. Mimba ile. Sababu ni spirit ishaingia kwenye mwili, ile mimba inasomewa kitabu.
Okay.
Yaani mimba inasomewa kitabu.
Kitabu cha kawaida.
Yaani kuna baadhi, kuna vitabu sasa mtu anasoma kitabu lakini kwa niaba ya nani? Ya yule mtoto asikie. Kuna baadhi ya tabia unaambiwa hata ukizionyesha ukiwa mdogo mimba inaona. Kuna jamii nyingine mtoto mwaka moja miaka miwili kuna muda wa kusoma, yaani anasomewa kitabu kabla ya kulala. Kuna kitu anakifanya pale. Wanajua kabisa respect wanayo. Sasa hii ni spiritual kidogo. Ukimchukia, yani ukiwa na mtoto mdogo yule, hata kama ukiwa unamchukia, mtoto mdogo ana sense. Hata kama kuongea ajui, anajua huyu mwamba anafanyaje? Ndio unajua kama huyu anipendi.
Hanipendi.
Yaani angalia wale watu ambao wanapendaga watoto wakitembeaga sehemu.
Mimi ni mmoja wao.
Yani ndio shangaa watoto fanyaje? Wanajua huyu ni mwenzetu huyu. Lakini kuna wakali wengine.
Unajua Michael kwa hiyo ni zaidi ya mwili.
No, yani tuende mbele na kurudi nyuma. Whatever, yani dini sielewi sana ili ni lakini kuna nguvu inaongoza hii dunia. Yani kuna nguvu inaongoza hii dunia ambayo ni beyond our understanding.
Obvious. Definitely.
Yani
Okay, turudi Michael Mahundi, moja ya identity yako ni kwamba wewe ni mwalimu wa wale vichwa vigumu wale.
yes. Yes, mtaalamu wa vichwa vigumu amenitunga wazazi.
Una enjoy? Moja kitu cha mwisho mimi kumfundisha ni mtoto mwenye kichwa kigumu.
Mimi na enjoy sana brother. Na enjoy sana.
Kwa nini una enjoy? Is it something ambacho kiko ndani yako ama ni kitu ambacho kiko unakifeel ni nje yako?
Na enjoy kwa sababu ni one among, yani mimi ni one among them. Mimi ni moja kati yao.
Please share na sisi kwa yule ambaye anakusikiliza kwenye hii platform.
Yani mimi ni moja kati ya wenye vichwa vigumu. Unajua Tanzania au binadamu hana uwezo wa kumpima uwezo wa mtoto wa binadamu. Uwezo wa binadamu haupimwi. Yaani kipimo hiko bado kimekosekana ambacho kinapima uwezo wa, yani binadamu ni limitless.
Binadamu.
Akiamua huwezi kumzuia, huwezi kumzuia.
Okay.
Sasa hauwezi kumzuia binadamu. Mtu mmoja aliandika kitabu chake zamani sana akasema we don't believe kwamba kuna mpaka katika uwezo wa binadamu, lakini hata waamini kama kuna huo mpaka. Kwa binadamu akiamua kufanya mambo yake anafanya. Sasa mimi historia yangu ya nyuma ni very rough. Baadhi mimi nimeishi maisha umekipiga kila ndindo mbwa, si ndio alikuwa masela wa mtaa. Yaani ile mtaa ule mzima unatujua sisi.
Akina Dino.
Wakina Dino na ile si ndio muziki yetu tunaruka nayo.
Elimu mtaani.
Elimu mtaani, yani sisi ndio, mimi nimekulia Kimanga hapa Tabata Kimanga ile. Hii Kimanga Mawenzi mimi najua A to Z.
Z.
Yes. Sasa mimi sipendi kuwa inspire watu, lakini mimi nimepitia uhuni wote.
Okay.
Mimi uhuni ambao sijafanya ni michache mno. Vile hivyo ambao sijatumia mimi labda ni hivi heroin na nini, lakini bangi zote tumepitia. Lakini very early age brother.
Kwenye umri mdogo wa shule.
Mimi miaka 12 mimi huwezi kunisogelea.
Okay.
Early age. Yaani mimi nimepitia, mimi maisha yangu napenda kwa sababu kama kuna mtu asingenibeba saizi, sababu unasema vichwa vigumu. Kama mimi kuna mtu asingenichukua akanipenda akanikubali, mimi leo ningepotea. Mimi sijawahi kuingia top 10 primary nzima, darasa la kwanza mpaka la saba, sijawahi kuingia top 100. Kuna 100 bora unajua kwa sisi hao mtaani. Sijawahi kuingia mimi.
100 bora.
100 bora mimi sijawahi kuingia. Mimi namba zangu za hatari. Lakini I remember grade 7 nafanya mtihani wa hesabu. Mwalimu mmoja kwa upendo mkubwa ananiambia, Michael, una akili sana ila akili zako usitumie vizuri.
Una akili ila matumizi yake.
Sana. Matumizi yake sio mazuri.
Ndio mtu wa kwanza kwenye academic mimi kunisifia. Akasema kumbe kuna uwezekano mimi na kitu. Miezi minne baadaye mimi napata hesabu 50 50. Nafaulu kwenda Kibasira, mamangu aligoma.
Wow.
Mimi nimesema Kibasira pale. Mama akasema wewe kutakuwa na Michael Mahundi mwingine?
Wow.
Nikasema no, niko mimi tu Michael Mahundi, hamna Michael Mahundi mwingine. Sasa toka hapo nikatia nadhiri. Nikasema kumbe kuna wakina Michael Mahundi wengi nimewaacha mtaani.
Kwenye hiyo hoja ya mama, mama mwenyewe alishtuka.
Alishtuka.
Kwa hiyo inatuonyesha pia kwamba kuna wakati hata wazazi wetu, tunarudi kwenye ile hoja ya imani sasa, hata wao wanakufa imani kuhusu sisi.
Yes. Wazazi, unajua kitu kimoja kuhusu wazazi. Yaani mzazi anakujua vizuri sana. Anakujua. Wazazi point yao kubwa ni kwamba nao wanachangia kuharibu watoto. Kwa sababu gani? Mzazi kuna maneno anayoongea. Unajua parenting ni taaluma. Ni taaluma kabisa. Kuna maneno mimi alikuwa anaongea mama yangu, let's say, kwa mfano nimeenda nikimpiga mtu ngumi pale mtaani, afu mtu akaja kusema bwana kwa mama. So mama Michael, mimi mwanao kanipiga, mama sema usicheze na Michael atakuua. Sasa usicheze na Michael atakuua. Baada mimi ni neno baya kimi nasikia raha, nasema wow, kumbe hata mama anajua mimi naua. Kwa next time usinisogelee. Yaani kwa hata mzazi akisema huyu mtoto anapenda ma TV, ile sio mtoto mdogo anapenda gumzo. Sio anapenda TV, ni sifa zake ameshinda kutofautisha ipi nzuri ipi mbaya. Yeye ukimuongelea ongelea tu in any way, yeye anapenda.
Nadhani ni nature ya kila binadamu.
Wahuni leo imekuwa wahuni kwa sababu wanaongelewa kila siku. Ah, umeona jamaa yule, umeona hivi, hapa mkorofi yule. Yaani unavyozidi kuongea yeye anapenda kuwa trending katika nini, katika mtaa. Kwa mimi nilikuwa muhuni ili niendelee kuwa trending.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madinidotcom. Okay.